Bwana Yesu atukuzwe. Yesu akubariki sana. Yesu akutie nguvu kwa kila jambo. Ninaye mama yangu pia amenilea pia kwa muda pia. Mama, smile kidogo. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Bozolata Masinde, niko chini ya Celestine.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu atukuzwe. Hawa ndio wanasimamia ile ushirika ya Mateka. Nilisema ushirika wa Mateka very soon nitafungua kanisa huko Mungore. Bwana Yesu atukuzwe. Tayari nimeanza kuandaa watoto. Tumeanza kuandaa mapema mapema. Bwana Yesu atukuzwe. Sitapoteza muda, nataka nisome andiko moja ili tuweze kupokea damu ya Yesu tupate kwenda nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe. Ili niweze kuombea na wale ambao wanahitaji ile unabii, wale ambao wanahitaji deliverance, wale wa magonjwa. Kama kawaida yetu tutakuwa na hiyo revival ya kuombea watu kama wale. Unajua kanisa yetu inapokea ibada ya kwanza ilianza asubuhi, tukaombea watu wakaenda nyumbani. Na kanisa letu hili kuanzia Monday huwa tunakuwa na ibada. Tuesday, Wednesday, Friday zote, Thursday zote mpaka Sunday ni ibada tu. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio maana natamani kusongesha hii kanisa. Mama, Yesu akubariki, uje uninunulie mabati pale mpaka wachawi washangae. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu akubariki, Yesu akubariki. Niliwaambia siku moja nimeiweka mahali pale, Mungu atatuma tu mtoto atakayenunua hiyo mabati. Maana niliweka mahali pale ili tung'ang'anie baraka, lakini watu hawataki hiyo baraka. Pale hakuna simiti, hakuna siku nitafanya harambee ya simiti. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Mungu ataleta watoto, watakuja kuweka simiti, wataweka hiyo mabati, watanunua ingine na ingine. Niko na watoto hapa wengi. Bwana Yesu atukuzwe. Si ununue tu simiti ulete hapa tu. Bwana Yesu atukuzwe. Si ununue tu mabati ulete na miti, leta miti. Ili inahitaji miti, inahitaji mabati. Ukitaambia Mungu hii mabati napeleka pale kanisani, naenda kuvunja madhabahu fulani. Bwana Yesu atukuzwe. Tunahitaji viti kanisani. Ukibarikiwa leta kiti moja, si lazima uambiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tumeomba viti mpaka tumechoka. Viti zetu hapa sijui ni 50 tu. Na kanisa ina watu zaidi ya 150. Bwana Yesu atukuzwe. Tunahitaji viti, tunahitaji mabati. Hata ukiona wivu sana, niko na nyumba najenga pale, imebaki mabati 6 peke yake. So nunulie mabati 6. Bwana Yesu atukuzwe. So ukinunulia moja ndashukuru, ukinunulia mbili ndashukuru, tatu ndashukuru. Nikiishi kwa ile nyumba, si pia Mungu alinda watoto wako pale nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe. Mama kanisa, ninaomba siku moja utembee ile nyumba. Hujawahi tembea huko.
Amen.
Ninajenga nyumba. Bwana Yesu atukuzwe. Ukibarikiwa sana, kama una mashida mingi, ambia Mungu naleta simiti uniondolee hii shida. Umesikia huyu mchungaji, ndio maana mlisikia nikilia kuhusu juzi mtoto wangu. Amekuwa akilala hapa kila siku, kila siku, kila siku. Akiwa anaombea hii huduma kila siku, anaombea hii huduma kila siku. Niliishi nikiingia kwa anga kila wakati. Bwana atukuzwe. Lakini juzi mwanangu ilibidi mwenyewe niingie kwenye hii anga. Bwana Yesu atukuzwe. Ilibidi nipigane pande hii pande hii. Maana ninaamsha na sasa siku moja mbili, siku moja mbili, wananidanganya tu. Si Mungu amshe intercessor ndani yenu. Bwana Yesu atukuzwe. Tutakayeombea taifa. Moyo wangu una furaha, maana sasa nitaanza kuhubiri kwa mataifa. Mtoto niliyotaka amezaliwa. Ninakuwa kama Simoni alipongojea Yesu kupokea Yesu madhabahuni. Alipopokea Yesu akasema, Bwana, mruhusu mtumishi wako aende salama. Ikifika saa 9 nitakuwa napokea mtoto wangu madhabahuni. Bwana Yesu atukuzwe. Ninataka kusoma haya maandiko aliyopata andiko moja kwa haraka haraka kuhusu damu ya Yesu, Mathayo 26:26, aliyopata hizo.